Lakini unajua kukutana hapa kwako sio vizuri. Mimi niliona kama ni vizuri twende kule kwenye tulikuwa kwenye hotel. Na mashaka hata kuja saa hii.
Hapana, lakini hatakuya saa hii. Hapana, sijui atakuya saa ngapi.
Haujui.
Mm.
Sasa unajua nini? Kama vile nilikwambia siku ile, na naona kama ingelikuwa mzuri umalizane tu na mume wako ili tuoane. Unajua? Juu siwezi kuoa wakati hamjafanya nani, hamjapata mabarua za nani za divorce. Ukipata hizo mabarua za nani za divorce, hapo sasa tunaoana.
Sasa nitafanya kivipi juu?
Sasa wewe ndio nikwambia utafute tu maneno yote ambayo yanaweza mkasirikisha ili tuweze unajua. Unajua ule mume wako ule kwa kweli hakustahili, kwa maana wewe ni mke mzuri, lakini haoni hata uzuri wako, unajua.
Ni kweli.
No, wewe unaonaje?
Sawa. Ngoja niende kuleta vinywaji basi. Juu nipokee mgeni.
Vinywaji. Lakini unajua hatuna muda mrefu.
Najua.
Unaleta mambo ya juu na hiyo. Unajua kama hii ni majisi haina nani, haina kazi kwetu.
Najua.
Unajua hii ni muda wetu mzuri ambao
Lakini hapa tuko kwa nyumba tu napasha tukamate jus.
mimi najua lakini.
Napenda ya wapi?
Haya kuna. Patia yote yenye wewe unapenda. Unajua mimi napenda ndio na mimi napenda.
Hapana, haiko.
Ndio hivyo. Lakini sasa mambo ya achana mambo ya juu.
Subiri kwanza nipatie kinywaji.
Haya, haya, okay. Anza tumia basi wewe.
Hapana.
Anza tumia.
Nifanyia
Tumia.
iko yako.
Tumia, tumia, tumia. Tumia, tumia.
Subiri kwanza basi. Sawa.
Haya, tumia. Yaani najua tuko na muda kidogo.
Mimi
Usipoteze na tusiharibu muda. Unajua. Usiharibu muda. Wewe kuja. Uko aje bana? Wewe vipi? Najua.
twende polepole tu.
Nenda pole pole nini? Si unajua. Achana kwanza na bila.
Chérie.
Baba, katika jina la Yesu nakabidhi mjakazi wako mikononi mwako.
Waifu.
Onekana kuwa Bwana na Mwokozi wake ya maisha yake. Hey Baba, unajua mahitaji yao, unajua yale yote ambayo wanahitaji yeye na mume wake na watoto wake. Baba, tunaenda kuomba uendelee kuwasaidia na uendelee kuwatendea mema na miujiza. Hey Yesu Kristo, nakusihi uendelee kuwapigania mavita zote. Kila mwenye atapigana naye Mungu Baba, uende kupigana naye, na mwenye atakaye mlaani Mungu Baba, naweze kumlaani katika jina la Yesu Kristo ninaomba, amen.
Amen. Amen.
Umefika saa ngapi bwana?
Ah, nilikuwa hapa.
Karibu sana.
Nataka kuwasumbua, nikaona kaka kwenye maombi mmejazwa.
Ndio, ndio, ndio. Basi na mimi nilifika hapa mbele kidogo.
Kajitwili. Ah.
Basi nikasikia kama hauko, nikaona basi niombee mama, kisha baadaye niende.
Mm. Eh.
Unajua sisi wa pasta tunapita kuma nyumba ya makondoo zetu na kuwaombea na baadaye tunaenda. Basi ila kwa nini hauje tena kanisani?
Mm, kweli. Ah, nitakuja tu. Nitakuja na kazi nyingi. Yale mambo tunawachia nyinyi. Nyinyi ndo mnaweza, sisi ile sio tunaweza.
Najua namwacha mama yeye mwenyewe na watoto wanakuja kanisani.
Ah.
Inaweza kuwa mzuri, mnaenda pamoja, ni vizuri.
Haya, sawa, nitafanya hilo. Wewe kwanza ni Pastor nani usema?
Okay, okay. Pastor Geoffrey.
Ah, Geoffrey, Geoffrey, okay.
Yeah, Pastor Geoffrey. Yeah.
Sawa. Mi basi naenda kuoga, natoka kazini basi nawacha.
Haya, okay, na mimi nilikuwa nataka kwenda.
Mm.
Basi no, sio haraka, nilikuwa nisema tu niwasalimie na hivi nimekuona basi nilikuwa nataka nikupe ujumbe basi ya kusema ni vizuri kuja kanisani na mke wako, sio vizuri kumwachilia mwenyewe na watoto.
Mbona haraka? Mm. Eh. Mm.
Unajua sisi ni watu wa Mungu.
Sawa basi, mimi nitakufanya hilo.
Haya basi, Jumapili ijayo basi na mimi nitakuona.
Haya. Haya Pastor, karibu sana.
Haya, asante.
Haya.
Nawashukuru sana kwa ujio wenu. Kabla tujaanza, nitasi mtumishi atusaidie na maombi ili tuendelee.
Sawa, tuombe.
Haya.
Tunashukuru sana Mungu wetu kwa sababu uliweza kututunisha kwa hii siku ya leo. Sasa na vyote ambavyo tunaenda kuongea, Bwana uweze kuwa pamoja na sisi. Yote tunaomba kwa machache ni katika jina lako Yesu, amen.
Amen.
Kwa kweli asante sana. Kwa kweli kama hivyo nimewaambia, nimewaita sababu kuna vitu nilikuwa nataka tuongee ndani ya kanisa. Kuna vitu ambayo iendelee vizuri. Ndio maana kama vile kiongozi wa vijana ndani ya kanisa, nikaona ni vizuri niwaite ili tuongee, kuangalia kama tutapata hata suluhisho fulani. Ndio hivyo nimewaita.
Ni kuhusu nini?
Hiyo ni swali nzuri sana ndugu. Ni kuhusu mchungaji wetu wa kanisa letu. Yaani sijui kama nyinyi mnaonaje. Esikie vitu inaendelea sawa sawa.
Vitu viko sawa kabisa.
Mimi naona hayo matatizo yameshakuwa mengi sana, lakini kitu cha muhimu ni kuyatazamisha macho, kwa sababu ni mambo mengi sana yameshakuwa mengi sana zaidi.
Mambo gani hayo?
Sikiliza niwaambie. Unajua wakati mko na mchungaji kanisani, inabidi kuwa mchungaji kazi yake ni kuchunguza kitu gani kinaendelea kanisani na kitu gani hakiendelei kanisani.
Hiyo ni kweli.
Unajua? Sasa kama hicho kipo, inabidi kuwa na gisa kusogelea mchungaji ajue ni tatizo ni nini. Kikubwa naona tuweze kusikilizana, tujue ni gisi gani tunaweza tukatoa ile tatizo. Nadhani ndio hivyo tu.
Hiyo ni kweli. Hiyo ni kweli kabisa. Yaani mimi nimeshapewa mashtaka na mashtaka ya mchungaji wetu.
Mashtaka gani?
Ni mengi sana dada yangu. Mimi mwenyewe hapa, yenye mimi mwenyewe nimeshuhudia kwa macho yangu. Kuna mama mmoja anakujaga kanisani. Anakujaga na watoto wake, sijui kama unamuonaga. Mama Christelle yani.
Namjua.
Unamfahamu Mama Christelle?
Yeah, tunafahamu bwana yake kanisa.
Voilà. Wewe ndio unajua.
Namuona.
Huyo mama mimi nimekutana na bwana yake. Bwana yake ameniambia mambo nimeshangaa hata mimi mwenyewe. Nimekosa nitie macho wapi, nimechanganyikiwa. Ananiambia mchungaji, yani mchungaji wetu anakuwa na hiyo tabia ya kwenda nyumbani
kwake.
Nyumbani kwake. Yes. Sasa sikiliza nini? Kama mchungaji, kama bwana yake iko, mchungaji afiki. Na ikiwa anataka kwenda nyumbani kwake, anapiga simu. Yaani akasikia tu Baba Christelle ndio anashika simu. Hapo hapo ana change, yani ana change story.
Ana change mada.
Kama Baba Christelle hayupo, mara moja anashuka nyumbani kwake. Sasa huyo baba yani alichukua muda kujifunza ni kitu gani hiyo pasta iko nafanya, lakini akafika mwisho na akakuja kwangu akaniona, akaniambia niende nikamwambie mchungaji. Yeye ataki hata siku moja mchungaji tena akuje kwake. Si aibu hiyo? Si aibu hiyo?
Ni aibu.
Mimi naona kama natutia aibu.
Ni kweli.
Kama vile mchungaji ambaye tunamwamini na tunamheshimu.
Ni kweli.
Lakini kitu cha muhimu naweza nikamwambia, hayo mashtaki ni mengi sana, hayajakwisha bado. Nimekutana naye mimi mwenyewe, tunakwenda kwa ibada asubuhi. Nikamwambia sasa mchungaji, mbona leo ibada baba? Twende basi tukashirikiane pamoja, twende tukaombe. Hey, nilipata matusi ya kila aina.
Matusi?
Nikayapata mpaka pale nikabaki, yani nikabaki wazi.
Yaani amekutukana kweli?
Akanambia mimi haya yanihusu. Hey, nikamwambia sasa mchungaji, wewe ndio mchungaji wetu ambaye tunakuheshimu, tunakupatia ile heshima ya kama mchungaji.
Makubwa hii.
Unasema huwezi kuhudhuria katika kwenye ibada ya leo? Anaambia siwezi. Nikamwambia sasa.
Nimeshangaa hata na mimi.
Akanambia wewe kwanza hivi nataka nikwambie kitu kimoja. Wewe kwa sababu hizi siku nimeshakupatia kazi nyingi kanisani, ndio maana unakuwa unavimba kifua. Nikasema sio hivyo tena, tunaongozana kama vile Watu ambao tunaongozana katika kazi ya Mungu. Kwanza na ile sadaka, wewe kuweka zile pesa za sadaka hutokuwa naweka tena, nitakutoa. Hey, akanambia leo hata kwenye kutoa mahubiri nitakutoa. Niko kama mimi nashtuka bwana. Nikasema basi yote tumwachie nani? Mungu yeye pekee atende kazi yake. Na nikamalizia pale nikakwenda.
Sasa mbona anaonekana Jumapili? Kila siku anaonekana Jumapili.
Ukiongea vile unaongea pwe inanigusa sana ndugu. Anakiaka tu dimanche anahubiri. Isipokuwa tu ile anaombeana mamariage, mimi hana bibi.
Hiyo ni kweli.
Ntofi.
Sasa mnajua mimi nimeona na macho yangu. Siku moja nimetoka nimeenda kwa mtumishi. Nimefika nikapiga hodi. Anafungua mlango lakini naona iko kama iko na oga, anafichika fichika kitu. Baada pale nikaona mdada mmoja anatokea nyumbani.
Na asha kwa
Nikaona na macho yangu mimi mwenyewe. Na Biblia inasema mtoni mmoja hawezi kutosha maji mawili, matamu na machungu. Mimi vikaendelea hivyo, mimi nitastop kuja kanisani.
Hapana hivyo dada yako.
unaona?
Sasa ukastop kuja kanisani, hapo utakuwa unapatia shetani nafasi.
Ndio hivyo.
Sasa mimi kitu ya kwanza ningesema pole sana. Pole sana wa ndugu zangu. Tuko ndani ya shida, tuko ndani ya vita. Na hiyo vita inabidi tuombe Mungu. Mungu atusaidie ili tupigane. Sababu yeye ndiye anapigana. Okay? Sasa jambo zuri ingelikuwa vema tumuite mchungaji. Tuongee naye. Sio hivyo mtumishi. Tuongee naye tusikie nini ndio atatuambia, sababu hatuwezi tukaendelea hivyo hivyo hivyo. Nikienda na kwa pointi ya ndugu amesema, yani yeye ameona haoni kitu, lakini sisi tumeona, sababu tunapigania heshima ya kanisa.
Hilo ni jambo la maana kabisa, tumwitishe tu hapa na tuongee kwa sababu ni jambo la lazima
Wewe
Mais eske munazani atawakubali muonane naye?
sasa, yeye ni baba yetu, yeye ni baba yetu, na kama hatukubali sisi tutakuwa tumefanya kibiblia, sababu Biblia inatuambia kama mtu hamuelewani vizuri ukamwendea, hapo unafanya jambo nzuri sana.
Mnazani atawakubali?
Sasa na sisi tukamuita yeye baba yetu, sioni kama atakataa.
kabisa. Hakuna tatizo kabisa. Mimi nadhani atakubali.
Mimi nadhani ndio hivyo, tuweze tukamate muda, tuweze kukaa naye tuongee, tujue ni kitu gani cha kufanya. Na kuna vitu vingine ya kubaki hapo.
Ndio.
Hiyo ni kweli.
Na ndio hivyo.
Sasa kwa kweli nawashukuru sana, asante sana kwa ujio.
Ndio.
Najua kama Mungu yuko pamoja nasi, atatusaidia sababu
Amina.
Amen.
sisi ni vijana tunaungana na mtumishi yuko pamoja nasi na Roho Mtakatifu naamini yuko pamoja nasi.
Kabisa.
Sasa basi tuombe Mungu ili tuachane.
Asante.
Tutakutana tena siku zijazo.
Asante.
Tufunge basi macho tuombe. Mungu Baba, tunashukuru, tunasema asante. Wakati tulipoanza ulikuwa pamoja nasi na tumemaliza, unaendelea kuwa pamoja nasi. Acha basi maneno yote tumeongea siku ya leo yaendelee kuweza kupata nafasi kwako Bwana. Yote mipango yote tunapanga kwa ajili ya kuweza kuonana na mtumishi wetu Baba, uendelee kuweza kutusaidia. Zaidi ya yote tunaacha kutawanyika kwetu mikononi mwako, utulinde njiani, tutakapofika tutalisifu na kulibariki jina lako kwa jina la Yesu, amen.
Amen.
Basi kwa kuonana. Kwa kuonana. Asante sana.
Asante sana.
Asante mtumishi. Asante.
Karibu tena.
Asante.
Nashukuru. Asante.
Kwa kuonana basi, kuna maji hapa.
Tumie maji. Asante sana.
Haya, bye bye.
Asante.
Bye.